Sasa sijajua wameachana kwa misingi ipi, kwa maana ya kuvunja mkataba. Lazima kuna kwa kitu cha kuvunja mkataba kipo, lama klabu ikiisha acha inasema namwacha mchezaji, maanake imevunja mkataba na mchezaji.
Wamevunja mkataba na mchezaji kwa sababu ameenda kutibiwa nyumbani na amechelewa kurudi kambini.
Kutibiwa nako bwana, kuna njia zake nyingi za uthibitisho. Kitu muhimu kinachotaka klabu ni uthibitisho, kwa sababu ni idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaweza wakakaa tu nyumbani wakasema wanatibiwa. Sasa klabu ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa sheria zilizojiwekea wao wenyewe na sheria zilizoko na kanuni za TFF. Sasa mchezaji anaposema yuko nyumbani anatibiwa bila kuweko na vielelezo, pia hilo ni kosa kwa upande wa wachezaji. Imegundulika wachezaji wengi wana hulka ya kusema natibiwa nyumbani, kiasi kwamba akiambiwa lete proof ya wewe kutibiwa anakuwa hawezi kuionyesha hiyo proof. Sasa klabu inaweza kuchukua na majukumu ya kuvunja. Kumbuka katika mikataba hii ambayo tunaisema kuna kitu ambacho kinaitwa umecheza 40%, na determinia ya 40% inaelezwa na kocha kama mchezaji huyu mimi hajatumikia kwenye timu yangu, kwa hiyo hana faida. Kipengele cha 40% ndio mara nyingi sana kinaifanya klabu kuvunja mkataba na mchezaji, na wakati huo hivyo hivyo mchezaji anaweza kuvunja mkataba na klabu kwa kuwa hawajamchezesha kufikia malengo yake.
Sasa
Nadhani watakuwa wametumia kipengele hicho.
kumwacha mchezaji wakati dirisha limefungwa, hii ikoje?
Hilo ni si tatizo, pia ni sawasawa na mtu unapofukuzwa kazi. Unaweza ukawa unafukuzwa kazi wakati unahitajika. Hakuna mahali wamesema uwezo kumwacha mchezaji ndani ya msimu. Kinachotakiwa ni sababu.
Haki ya kulinda kiwango cha mchezaji inakuwa wapi hapa?
Labda turudi kwenye kanuni zinazowekwa na FIFA. Unapovunja mkataba na mchezaji lazima kuweko na sababu maalum. FIFA huwa inakataza sana kuvunja mkataba ndani ya msimu, na wametahadharisha kabisa. Kuna consequences zake ambazo unapovunja mkataba unatakiwa ueleze, na unaweza ukaingia gharama ya kulipana pesa.
Sasa Kagera wamemwacha mchezaji wakati dirisha limeisha fungwa, aende wapi?
Haijakatazwa kuvunja. Sasa mchezaji anaumwa. Unajua wakati mwingine tuwe wa kweli kwenye mpira wa miguu. Mchezaji anayesema yeye anaumwa anatibiwa nyumbani, na Kagera nao wanahitaji kuwa na huduma ya huyo mchezaji, yuko nyumbani anajitibu mwenyewe. Tuletee proof za matibabu, mimi niko nyumbani. Unajua wachezaji sasa hivi wajue wanapoingia mikataba, wanaingia mikataba ya kufanya kazi na mikataba ambayo ina kanuni zake na zinazolindwa na FIFA, na kuna kanuni pia za klabu.
Sasa kosa la kuchelewa tu kurudi kambini ndo la kuachana na mchezaji.
Unajua nitakuwa najibu kitu ambacho sina hakika. Mimi zaidi nimebase kwenye kanuni. Sasa sijui ni kipindi gani ambacho mchezaji alikuwa anatibiwa nyumbani.
Huoni kama kuna haja ya kuwa na sheria kwa vilabu hivi vyote ili haya yasijitokeze kuwaacha wachezaji kiholela? Manake huenda kesho likaibuka kwa mchezaji mwingine katikati ya msimu, dirisha limefungwa, mchezaji anaachwa, aende akafanyeje? Aendeshe bodaboda?
Unajua kucheza mpira ni ajira pia, lazima tukumbuke hiyo. Ni ajira kama ambavyo unatoka nyumbani unaenda Radio 1 au unaenda ITV. Unaingia mkataba wa kufanya kazi ITV. Mimi ninachosema kila siku, wachezaji waheshimu mikataba, watakuwa huru. Wasome mikataba waielewe, watakuwa huru. Unajua kuweko nyumbani na ukasema unatibiwa nyumbani, mwajiri wako anaweza kukwambia wewe ni mtoro. Kwanza unaweza ukawa hauna ruhusa ya mwajiri wako. Pili, akitaka evidence ambazo zimekufanya wewe ukae nyumbani unakuwa huna. Tiba ya nyumbani mara nyingi inawaletea sana Nitakupa mfano mmoja. Kuna mchezaji mmoja kasajiliwa na klabu, ana mwaka unaisha sasa hivi hajawahi kuichezea hiyo klabu. Sasa kesi hii utaiamua vipi kama wewe? Hajawahi hata siku moja kuchezea klabu. Anasema aliumia siku ya kwanza anafanya mazoezi, kwa hiyo mwaka mzima yuko nyumbani, anasema anatibiwa nyumbani. Kwa hiyo kitu muhimu hapa, Si mchezaji kuachwa wakati gani? FIFA yenyewe imekataza mchezaji kuachana, mtu mmoja kumwacha mwenzake wakati wa msimu, lakini wanakubali watu wawili wakikaa pamoja kuachana wakati wa msimu. Lakini je, sababu zilizopelekea wewe kuachwa ni nini? Ulitimiza wajibu wako? Kwa hiyo tuta